Yetu ya habari. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF kwa kushirikiana na serikali ya Ujerumani kupitia benki yake ya maendeleo KfW umezindua mradi wa Tumaini la Mama kwa mikoa ya Lindi na Mtwara, mradi ambao unalenga kugharamia huduma za afya kwa mama na mtoto ili kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi. Uzinduzi huo unafanyika wakati serikali inakabiliwa na changamoto kubwa ya vifo vitokanavyo na uzazi, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa kina mama 432 kati ya kina mama 100,000 hufariki kila mwaka, huku watoto 54 kati ya 1,000 wanaozaliwa kila mwaka hufariki. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Mradi huo ambao umezinduliwa mkoani Mtwara na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, ambapo katika ufunguzi huo amesema kwa kiasi kikubwa mradi utasaidia kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi hapa nchini.
Tuna changamoto ya vifo kama walivyosema mkuu wa mkoa. Tulitoka kwenye vifo vya kina mama wajawazito takribani vifo 578, sasa hivi tuna vifo 300 432. Tumepunguza, lakini nataka kusema si kuna vifo vingi tunaweza kuviepuka, tunaweza kuvipunguza endapo kila mmoja wetu ataweza kushiriki katika vita hiyo.
Mkoa wetu wa Mtwara kama ilivyo mikoa mingine bado tunakabiliwa na vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi. Kwa takwimu tulizonazo, kwa mfano kwa mwaka huu kuanzia Januari mpaka Oktoba, wamama waliotarajiwa kujifungua ni 33,001. Wakina mama waliojifungua ni 27,309 na watoto waliozaliwa hai ni 26,657. Watoto waliozaliwa uwafu ni 652, lakini tulipoteza wakina mama 38.
Na tunaamini kuwa upanuzi wa mradi huu katika mikoa ya Lindi na Mtwara utakuwa ni msaada mkubwa kwa akina mama na akina baba ambao kwa muda mrefu wamekuwa na msukumo mdogo katika kutumia huduma za uzazi salama.
Mradi wa Tumaini la Mama ulianza kutekelezwa katika mikoa ya Tanga na Mbeya na sasa Lindi na Mtwara, na utagharimu jumla shilingi za Kitanzania bilioni 79.
In total we will
Tumia shilingi za Kitanzania bilioni 79 katika mikoa minne ambayo mradi huu utatekelezwa.
By NHIF in the two regions.
Tuna uhakika kwamba uzoefu uliopatikana katika mikoa miwili ya Tanga na Mbeya utatumika ili kupata mafanikio.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.